Na kuna wale jana nikipita hapo Ruai nimesikia wasiwasi hapo Njiru nimesikia watu wako na wasiwasi kwa sababu ile shamba ya Kirima. Na niliwaambia hapana, mrelax. Sisi kama county, ingawaje kesi ilipotezwa, ya, na ikasemekana shamba ni ya wenyewe.
Ndio. Yeah.
Familia ya Kirima walikuja kwangu, tulikutana nao, tulikutana na waziri wa ardhi. Vile tu serikali haitanunua, lakini hao wenyewe wanasema wana uwezo wa kupanga na familia walipe polepole. Tumekubaliana sisi tutafanya survey pamoja na national government, will agree on who pays for it, whether it is those homeowners or ourselves. But kubomolea, sitaki watu waende Christmas na wasiwasi ati watabomolewa juu ilisemekana ikiwa December 31st. We will not allow that. We can always find, nasema lazima iwork. Ukisema lazima iwork, hakukosi njia.
There's a way.
Yeah. So naambia kwanza wale wanasiasa wanaleta siasa hapo waache, wataharibia wao wananchi.
Okay.
This is a legal thing. It is not a political thing. It's a legal thing. Katika katiba yetu tuko na land ownership rights, tuko na the sanctity of a title. So hii hawa wanakuwa populist hapo ati ndio wananchi wapatie that is the wrong way to go.
Yes.
Let us follow the process.
Utawaharibia.
Utawaharibia. Kama koti imetoa uamuzi, until it is quashed, that is the position of the court. That's the position serikali ina recognize. So ni vizuri tukae, na nimekuwa naongea, kuna chairman, kuna groups kama nne. Nimeongea na Ken ambaye ni chairman ya group moja hapo Njiru. Ken ataleta wale wote, niite wabunge wao, tukae tena na familia, we agree, because lazima tujue nani ameingia. Unajua.